Na viongozi wa kidini na kisiasa eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, wanataka ushirikiano kati ya ngazi tofauti za serikali ili kuimarisha huduma kwa wananchi. Wakiongozwa na Askofu James Gatumbi wa kanisa la AIPCA Dayosisi ya Thika, wamesema kusitishwa au kucheleweshwa kwa miradi ya serikali kupitia kesi mahakamani kunaathiri pakubwa huduma zinazostahili kumfikia mwananchi. Wametoa wito kwa serikali ya taifa na idara ya mahakama kushirikiana na kudumisha amani. Na MCA wa Murera Moses Ngatha ameunga mkono hiyo kwa kusema kusitisha kwa matozo ya ujenzi wa nyumba kunakwamisha miradi ambao ulidhamiria kutoa nafasi za ajira kwa wengi.
Sisi kama kanisa ni kuombea hiyo nini yote iwe pamoja na kila nini ifanye kazi yake. Executive ifanye kazi yake, judiciary ifanye kazi yake, parliament ifanye kazi yake.
Na tungeomba makanisa na wale wengine wakuu wa makanisa, kama iko jambo lolote wanaweza fanya ili tuone hiyo mauano ikiwa pamoja, kwa sababu saa ile mahakama inaleta sheria ingine, sheria zile zinasimamisha maendeleo ya serikali kuu, hiyo inahadamisha maisha ya wananchi.
Judiciary is an independent body. Independent body aji wanafanya kazi yao independently. Now hii executive ifanye kazi yake, waache kuingilia koti. Yeah. Hiyo mpangilio si Uhuru alikuweko, na Uhuru alikuwa bado anajenga hizi nyumba. Hakuna mtu alikuwa anakatwa pesa wakati wa Uhuru. Kwa hivyo sioni haja yeyote watu wakatwe pesa, na wale watu wanakatwa pesa sio hawa watabenefiti na hizi nyumba.
Na Rais William Ruto